Soma.
Isaya 60 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio.
Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Rudia tena.
Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Rudia tena.
Inuka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja.
Shika yako mwambie inuka uangaze.
Tell your neighbor, arise and shine.
Kwa kuwa, kwa sababu nuru yako, nuru yako imekuja, haikuwepo,
For, because your light has come. It was not there.
Yes.
imekuja, ilipotea,
It has come. It was lost.
Yes.
imekuja, iliibiwa, imerudi.
It has come. It was stolen. It has come.
Na watu wanatakiwa kuelewa zaidi.
There are people that must understand.
Soma tena.
Inuka uangaze,
Arise and shine,
kwa kuwa nuru yako imekuja.
kwa sababu nuru yako imekuja.
Yes.
Maana yake bila nuru yako kuja hauwezi kuinuka na kuangaza.
It means without your light coming, you cannot arise and shine.
Bila nuru yako kuja hauwezi kuonekana.
Without your light coming, you cannot be seen.
Yes.
Watu wanaweza kukutazama lakini hawakuoni.
People can look at you, but they cannot see you.
Leo ukitoka kwenye uwanja huu, maisha yako yataonekana,
Today, as you depart from these grounds, your life will be
Amen.
uchumi wako utaonekana, cheo chako kitaonekana.
seen. Your finance will be seen. Your position will be seen.
Ambie jirani yako, unaweza kawa upo lakini huonekani.
Tell your neighbor, you might be there, but you're not seen.
Unaongea lakini husikiki.
You're speaking, but you're not heard.
Biblia inasema inuka uangaze,
Bible says, arise and shine,
Yes.
kwa kuwa nuru yako imekuja.
for your light has come.
Yes.
Neno imekuja maana yake haikuwepo, hata kama ni nuru yako.
The word has come. It means it was not there, even if it was your light.
Nuru kibibilia kwa watu wa dunia na hata mahali pengine kwenye Biblia inasema nyota.
Light biblical to the people of the world, even in the Bible, it says your star.
Sema amen.
Amen.
Kila mwanadamu unayezaliwa na mwanamke, kuna nuru inakuwa juu yako.
As you're born from a woman, there's a light that is with you.
Acha hii nuru unayoiona.
Apart from the light you see, there's a life that you're living that is decided by the things of the Spirit, how they are.
Kuna maisha unayoishi yanaamuliwa na mambo ya rohoni yakoje. Unaweza kuwa unaishi lakini hujui maisha yako kuna watu wanafaidi bila wewe kujua.
So as you live, but you don't know your life, there are people that are benefiting.
Lakini nimekuja kusema unatangaziwa uhuru kiroho kuanzia leo.
But I've come to say, your freedom is declared from today's date, and your things will be well.
Mambo yako yatakaa sawa, mambo yako yatanyoka, na wewe utamcha Mungu aliye hai.
Your things will be straight. And you will fear the living God.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Mungu hataki uokoke tu halafu uende mbinguni.
God does not want you to just go to heaven.
Mungu anataka uokoke, umjue yeye na utembee na mafanikio yake,
He wants you to be saved, to know him and to walk with his
Amen.
utembee na afya yake.
prosperity,
Amen.
Ndio maana Yesu hakuja tu kutuokoa twende mbinguni.
walk with his health. That is why Jesus, he did not come to only save to go to heaven.
Alipokuta magonjwa aliponya,
When he saw disease, he healed.
Yes.
alipokuta vipofu alifungua,
Yes.
Blind were delivered.
alipokuta maskini aliwafungua.
Yes.
Poor were delivered.
Hallelujah.
Right now is our time to